Nilikuwa na kitu nataka tukijadili na kitu chenyewe ni hivi. Sidhani kama mshawahi kujiuliza ni kwa nini inapokuja swala la dini, wadhamini wakubwa sana kwenye mambo ya imani ni watu wenye pesa. Matajiri ndio watu ambao wanatumia nguvu zao nyingi, wanatumia pesa zao nyingi, wanatumia muda wao kuwekeza ili dini ifike. Hata pakianzishwa huduma yoyote utasikia tunahitaji mdhamini, tunasubiri mdhamini fulani aje awekeze, tunasubiri kiongozi fulani aje atoe kidogo ili tufike. Ila la kushangaa kwamba hao ambao tunawaita ndo wanaosponsor huduma iende, hao wanaoweka pesa zao, hutowaona hata siku moja kanisani. Nyumba zozote zile, eneo lolote lile au jamii yoyote ile ambayo ina watu wengi wenye pesa, hutokuta kanisa zaidi, utakuta ni viwanda na mambo mengi ya kimaendeleo. Ila sehemu yoyote ile iliyojaa maskini wengi ndio sehemu ambayo ina makanisa mengi sana. Sasa swali langu kwenu ni hili hapa. Kama mtu anawekeza pesa yake kwenye kitu ambacho yeye hakifanyi, na kiasili tunajua kila mwanadamu ana ile tamaa ya kutaka aonekane yeye ni bora kuliko wengine. Hiyo ni hali ya kawaida ya maisha kabisa kila siku. Kila mwanadamu anapenda aonekane yeye ni bora kuliko wengine. Hawa jamani, kwa nini wanashawishika kuwekeza pesa zao nyingi kwa sisi kuingia kwenye huduma, kuendeleza hilo neno tunaita ni neno la Mungu? Ni kwa nini hawa jamaa wanashawishika kuwekeza nguvu zao na mali zao zote kwenye hilo swala ambalo tunaita ni swala la huduma, kitu ambacho wao ni mara chache sana kuwakuta wakihusika kanisani au wakihusika misikitini, ila wako tayari kutoa pesa zao, wako tayari kuwekeza pesa kwa ajili ya swala la huduma. Sasa je, malengo yao kwetu ni nini? Hilo ndo nataka tuulizane vizuri, kwa sababu hawezi akawekeza kitu ambacho hakina faida. Hawaingii kanisani, hawaingii misikitini, ila wao ndo wanatoa pesa, ndo wa kwanza kufund hizo huduma ziende mbele. Sasa hilo ni swali la kuachia na wewe ujiulize. Unaweza ukaacha hata comment yako hapo chini ukatoa maoni yako, then tutazidi kuchangia.